Naam, shukran mtazamaji. Hii ni TaarifaKuu. Jina langu ni Fiona Kenga na leo tukiongelea kuhusu ugonjwa wa usonji, kwa jina la kimombo tutasema autism. Mwezi ujao tutakuwa tunafanya uhamasisho kuhusiana na ugonjwa huu wa usonji, na inasemekana kuwa mmoja kati ya watu 50 wako na ugonjwa huu wa usonji, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter, utakuwa unatupata at Look Up TV. Leo niko na wageni na nikisema wageni ni wengi, watatu. Nikianza na mwenye aliyekaa kando yangu, jina lake ni Pauline Wamukoa. Natumai nimelisema vizuri jina lako, mkurugenzi wa Autism Awareness Center. Karibu kwenye show. Kando yake Pauline ni Daktari John Onala ambaye ni mkufunzi wa maendeleo pia. Leo atakuwa anatujulisha mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa usonji. Aliyekaa kando yake ni Sarah Bosibori, naye pia ni mgeni wetu hapa kwenye studio, naye ugua ugonjwa huu wa usonji, lakini zaidi amepiku changamoto ambazo zinaletwa na ugonjwa huu. Kama nilivyosema, unaweza kuwasiliana nasi ukiwa na swali, maswali ama hata maoni kuhusiana na mjadala wetu wa leo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo iko hapo chini ya runinga yako. Karibuni wageni wangu kwenye studio. Na sijui nitaanza na nani, lakini wacha nianze na Sarah kule kando. Utuelezee ni wakati gani ambapo ulijiona kwamba uko tofauti kidogo na wengine?
Niliona nikiwa mtoto, lakini nilikuja kujua ama kugundua nikiwa mzima, nikiwa mwaka umri wa 22.
Naam. Ni nini haswa ambacho kilikufanya ukajua kwamba mimi niko tofauti? Ile dalili moja.
Naweza sema nini? Utofauti ilikuwa kuona utofauti wangu ni nikiwa shuleni, nikiwa sasa katika university ndo nilikuja kugundua sasa utofauti kabisa.
Naam.
Juu niliambiwa nikiwa mdogo, uko na utofauti na watoto wengine, lakini haswa haswa kabisa ilionekana nikiwa mtu mkubwa.
Labda nikikuuliza hilo swali tena kwa Kizungu. What really made you, what is that change or what is that thing particular that made you make you feel like you were very different in some way? Labda uliona vile ambavyo unatembea, vile ambavyo unafikiria. Ninataka mtazamaji aweze kuweza kuhamasishwa kuhusiana na ugonjwa huu wa usonji.
Oh, nikiwa mtoto sasa naweza sema sikuwa najua kuongea, kusoma. Kusoma kwa kitabu, sikuwa najua kusoma kabisa, kuandika pia ilikuwa ngumu.
Naam. Ilikuwa ngumu.
So hiyo ndo ilikuwa tofauti kwa hiyo wakati. Kwa saa hii naweza sema nikiwa university niliona wenzangu wakifanya kazi ka kawaida, lakini sasa mimi juu niko na naweza sema challenges kama lugha ya Kiswahili.
Sema tu kwa Kizungu hapo.
I had challenges that included juggling, reading and actually doing a project. Juu nilikuwa nafanya in arts, nilikuwa nafanya design, art and design.
Naam.
So kufanya projects na kufanya exams ndo ilikuwa inanifanya, I mean kujitayarisha kufanya mtihani ilikuwa shida.
Changamoto.
Changamoto.
Daktari, nitakuja kwako kuulize kwamba kama daktari ambaye umehusika sana na wagonjwa wa aina hii, ningependa kujua dalili za kwanza ambazo mama anapaswa kujua, ama zile dalili zinatokea mtoto akiwa umri gani, wakati gani, na zile ambazo mama ambaye ako na mtoto mchanga anapaswa kujua kuhusiana nazo ugonjwa wa usonji.
Sawa, asante sana. So kabla sijasema dalili zipi tutaona, pengine nasarudi nyuma kidogo niseme usonji ni nini.
Naam.
Kwanza ni kwamba usonji sio ugonjwa.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo sasa tuseme mtu ako na usonji, hatuwezi tukasema huyu mtu ataenda kwa daktari apewe dawa iweze kumsaidia. Ni hali.
Ni hali.
Yeah, usonji ni hali ambayo mtu akiwa naye huwa inaonyesha dalili sehemu tatu. Ya kwanza ni kwamba mtu huwa ana shida ya kuongea na saa zingine kuelewa lugha ama kutumia lugha. Kwa kizungu tutasema kwamba kutakuwa na shida ya speech and language skills. So kuweza kuongea na kuweza kutumia lugha kwa ile hali ya kawaida, jinsi tunavyowasiliana sasa hivi, unanisikiza, unaweza ukaniuliza swali, unaweza ukanijibu. So mtu akiwa na hii hali ya usonji, mara nyingi hiyo ni area moja ambapo mtu ataathirika upande huo.
Kuna tashwishi.
Ya pili huwa ni uhusiano. Kujenga uhusiano, kufata sheria, kuelewa kila ambacho inatakana uweze kufanya, huwa mara nyingi inaathirika. Watu wengi wenye wana hii hali ya usonji pengine wanapata ugumu wa kwenda kuweza kuanzisha uhusiano, kuwa na marafiki wengi. Unaona sasa kwa mfano wewe unaweza kuwa uko na marafiki 50, marafiki 100, rafiki yako akiwa amegonjeka unaweza ukampigia simu, unataka kujua anaendeleaje. Watu wengi wa usonji waweza wakafikia kiwango hicho. Alafu ya tatu huwa ni kwamba mara nyingi utapata kwamba ana shida ya kubadilisha mawazo ama kubadilisha tabia yake ili aweze kufanya mambo fulani ambayo inahitajika. Kwa hivyo utapata kwamba mara nyingi zile vitu anafanya ni anarudia mara nyingi. Kwa mfano mtoto akiwa mtoto mdogo, acha saa uliulizia kuhusu pia dalili zipi. Mtu akizaliwa na usonji, juu wengi huzaliwa naye,
Naam.
utapata kwamba atachelewa kuongea na kuna wengi ambao hawawezi kuongea. Na wale ambao wanaweza wakaongea baadaye, utapata kwamba pengine kutumia lugha bado kuna changamoto kiasi. Hata akiwa amekuwa mkubwa. Wakati nilikuwa mwanafunzi chuo kikuu, nilikuwa na mkufunzi ambaye alikuwa na usonji.
Naam.
Alikuwa ni mzuri sana anapofunza, akisimama mbele ya darasa akifunza alikuwa ni mzuri sana. Lakini baada ya hiyo ukimpata muweze kuongea naye sasa, ile tunasema social conversation, unapata kwamba hawezi akasustain. Alafu utapata kuna wale ambao watachelewa lakini baadaye wataweza kuongea, na kuna wengine ambao watachelewa na hawataweza kuongea, na kwa hivyo itabidi wafunzwe kutumia lugha, pengine lugha ya ishara, ama waweze kutumia picha, ama waweze kutumia vitu kama simu na teknolojia ya kisasa.
Naam.
Jambo lingine upande wa uhusiano, mtoto akizaliwa na usonji utapata kwamba anapokuwa mtoto mdogo hawezi akacheza na watoto wengine, anataka kucheza peke yake. Pengine unapata kwamba kucheza kwake ni tofauti kabisa na watoto wengine. Pengine anacheza na mkono, unapata anafanya kitu kama hicho, ama ana rock, ama ukimpa toys zile za kucheza nazo anaziweka kwenye laini badala ya kucheza naye. Ama pengine achukue gari anacheza na tairi tu ya ile gari, anaisungusha anaisungusha, ama akiinuka juu anataka kucheza, unaona anakimbia pale anarudi, pengine anakimbia akitumia viganja, anakimbia kule anarudi. So unapata kuna hizo shida ambazo ni tofauti na yule mtoto mwingine wa kawaida.
Aha.
So mzazi akiwa makini, pengine mtoto anapofika umri wa miaka 2 ama 3 ataweza kujua kwamba pengine mtoto wangu ni tofauti kidogo. Na ukienda kwa hospitali mara nyingi pengine wakati fulani unaweza pata daktari akwambie, kama sana sana kama mtoto mvulana, utaambia wavulana huchelewa kidogo, ya ongojea kidogo, atakuja kuzungumza tu, atakuja kuwa kama wengine. Unaona wakati unaendelea. Lakini pengine wakati fulani unaweza enda hospitalini pia upate daktari ambaye ataielewa kwa haraka. Na mtoto akiwa na umri wa miaka 2 ama mitatu hivi utaambia huyu tunadhani kwamba pengine ana usonji.
Naam.
Alafu utaelezewa kile unahitaji kufanya. Yeah.
Pauline, kwako, ningependa kujua ni nini haswa ambacho kilikusukuma kuweza kujihusisha na hamasisho? Wewe kama mkurugenzi wa Mali Awareness, ni nini haswa ambacho kilikusukuma kuanzisha hii Mali Awareness?
Okay, asante kwa hilo swali. Naweza sema mimi kile kilini encourage kuanzisha hii kampuni ya Mali Autism Awareness ni sababu niko na mtoto.
Saizi ana miaka 6, lakini nilianza kuona changamoto akiwa na miaka 2.
Mhm. Mhm. Naam.
Akiwa na miaka 2, akiwa na mwaka 1 hivi alikuwa bado anakaa mtoto wa kawaida, anacheza, anaimba, alikuwa anapenda kuona hizi cartoon.
Mhm. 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 Mm.
So anacheza, anaimba, but akafika mwaka 1 unusu.
Mm.
Sasa mi naenda kazi, narudi, lakini tukiwa na wageni wengi sana nyumbani, hataki kukaa na wageni, unaona?
Mhm.
Alafu akawa anapenda kujificha sana, analia sana, chakula anataka kula kama chakula ile imepondwa peke yake.
Mhm. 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 Mm.
So nikashindwa nini mbaya, unaona?
Mhm.
Lakini kila mtu, mamangu alikuwa ananiambia ni sababu mnaenda kazi nyote, mnaacha mtoto anakaa kwa TV sana.
Mm. Peke yake. Mhm.
So nikaona suluhisho ni kumpeleka shuleni.
Mm.
Nikampeleka shuleni.
Mm.
So kumpeleka shule akafika mwaka 2 na kama mwezi moja hivi.
Mhm. Mm.
Nikauliza walimu anaendeleaje, lakini walimu wakaniambia hapana, huyu mtoto sio eti haezi ongea, sio eti haezi cheza na wenzake, tunaona kuna shida kubwa kushinda hii.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Naam. Mm.
So nikaenda hospitali, nikaenda Gertrude's Child Development Center.
Mhm. Mhm. Naam.
Na huko si by kufikia huo muda sikuwa nadhani mtoto wangu ana shida yote.
Mhm.
Unaona? Nilikuwa nadhani maybe vile wazazi wanasema kuna watoto huwa wanachelewa, vijana huwa wanachelewa sana nini, sababu niko na mtoto
Mm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
mtoto wangu wa kwanza na hakuwa na changamoto yote.
Mhm. Mhm.
So nikaambiwa pengine mtoto kijana huwa anachelewa.
Mm.
So akili yangu ilikuwa imeegemea hiyo upande kabisa.
Mhm.
So kwenda hospitali kupewa hizi maform kufill, nijaze, ndio nikaanza kuona kweli kuna shida.
Mhm. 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 Naam.
Sababu unapewa form ya mtoto,
Mhm. Mhm.
vitu ambazo anafaa kuwa anafanya miaka 2, mwaka 1, unaangalia unaona kweli mtoto wangu hakupitia hizi milestones.
Mm. Mhm. Mhm. Hajakufanya. Mhm. Mhm.
Unaona? Kama anaweza kujivalisha, hapana, anaongea, hapana, anajilisha, hapana, anaenda choo mwenyewe, hapana.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Unaona? So nikangoja matokeo ya daktari, na vile nilipata matokeo ya daktari, ile kitu ilinishtua sana ni kuambiwa that mtoto wangu ana usonji na haina tiba.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
At the same time wanakuambia hivyo haina tiba, lakini wanakuambia tena si ugonjwa, ni hali.
Mm. Ni hali. Mhm.
Sawa, ni hali.
Mhm.
Tutaishiaje na hii hali?
Mhm.
Baada ya kupewa hiyo diagnosis, hii ndio hali, nifanye nini baada ya hii?
Mhm. Mhm. Mm.
So ukiangalia, nikaangalia, mimi ni mtu napenda kufanya research mingi, utafiti sana.
Mm. Mhm. Mhm. Research, utafiti. Mhm.
So nikaangalia, najaribu kuangalia Kenya kuna nini naweza fanya.
Mm.
Mtoto akiwa na usonji unaenda wapi?
Mhm.
Kuna dawa, kuna hali gani inaweza msaidia?
Mm. Mm.
Kama mnasema si ugonjwa na ni hali, nitadilaje nayo?
Mm. Mhm.
So kulikuwa na information kidogo sana.
Naam.
Kidogo sana kuhusu hiyo, na hapo ndio niliamua kama sababu ya training yangu, ile kitu naweza fanya sana kusaidia wazazi wenzangu, unaona, na kusaidia hata hao watoto ni kuanzisha kampuni ile itaweza kusaidia na utafiti.
Mhm. Mhm. Wenzako. Mhm. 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 Mhm.
Kama ni Kenya, tuone nini inapatikana Kenya.
Mm.
Kama ni hospitali, tujue hospitali, nikienda hospitali, mtoto wangu akiambiwa na usonji ni nini na nafaa kuuliza hospitali, ni nini hospitali inafaa kunipatia.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Kama ni madawa, sababu kuna watoto wale wanapenda kuruka, kupanda na kusema kama ni kusoma, lazima mtoto, shule mingi zinakwambia kama ni kusoma, lazima mtoto atulie.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So kuna dawa zile zinaweza saidia mtoto wako atulie na aweze kusoma kama wengine.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Unaona? So hiyo ndio ilinipa nguvu ya kuanzisha hii kampuni na naweza sema nilifurahia sana.
Tukirudi kwako Sera, na sasa kama msichana mkubwa, na pia vile vile mtazamaji unafaa kujua kwamba Sera atakuwa anajumuika kuweza kuwakilisha Kenya katika Miss Autism Kenya ambayo itakuwa tarehe gani vile?
Itakuwa tarehe 17.
17. Na labda katika kushiriki kwako ni mambo gani hususan mnataka kuyatoa kiwaziwazi kuhusiana na usonji?
April. Naweza sema usonji si mwisho wa maisha. Kitu tu ambacho nataka watu wajue ni ile kupeana support. Support lazima ikue juu. Tuko na changamoto mingi sana na usonji ni kitu kubwa, si ndogo, it's wide, it's wide.
It's wide.
So kila mtu ako na tofauti wake. Naweza sema kukua Light of Autism Kenya imenipandisha juu kiwango sikuwa natarajia nitakuwa. Juu sahii na kuna ma support groups na nimekuwa admin, sasa napeana mawazo, advice na nini na kusolve vitu kama conflicts.
Ah.
Kwa hiyo support group ni iko worldwide, ni worldwide, so tumejaa adults living with autism, tumejaa from all over the world, so
Naam. Naam.
It's nice.
tunajipatia support hata kama ni kidogo, lakini at least ina change kwa jamii.
Aha.
Naweza sema usonji iko na ni safari na ni safari gumu haswa kwa wazazi wetu, juu wanafanya kila kitu yenye inaweza tusaidia kwa awali au future
Wazazi. Kuweza kuwamudu. Ehe.
kutuelewa, na nataka jamii wajue wanaweza tuelewa ni tofauti tu tuko nayo. Naweza sema hivyo tu.
Hivyo daktari, labda unaweza tueleze kuna aina ngapi za usonji?
Okay. Unajua vile utafiti naenda ikibadilika, hali inaenda ikibadilika pia.
Ukienda ukibadilika.
Hapo mbeleni pengine wakati mtoto wako alifanyiwa assessment, wakati huo tulikuwa na aina 5.
Naam.
Lakini kwa sasa hizo aina 5 zote ziliwekwa zikawa aina moja, ambapo sasa tunasema kuna level 1, 2 na level 3 kulingana na uwezo wa mtu kufanya kazi, kuzungumza, kufanya mambo fulani.
Aina moja.
Lakini hapo mbeleni tulikuwa tunasema, nikisema kwa kimombo, tulikuwa na condition kama Kanner syndrome ama classic autism. Tulikuwa na Asperger syndrome ambayo ilikuwa ni mtu mwenye ataweza kuanza kuongea mapema, pengine anapofika umri wa mwaka mmoja hivi ameanza kuzungumza.
Hiyo pia ni tabu, ni hali.
Lakini sasa utapata kwamba hawezi akazungumza na wewe vizuri.
Oh,
Yeah, anaweza kuwa na vocabulary ile juu kabisa, anajua kila kitu, lakini hauelewi anasema nini.
huo ni mjuaji.
Yeah. Kwa hivyo sasa bado anakuwa na shida na uhusiano.
Ehe.
Hawezi kuhusiana na watu vizuri, anataka mambo yake ifanyike style fulani. Ukivunja sheria zake anakasirika kabisa.
Oh.
Yeah, alafu kulikuwa na condition ile ilikuwa inaitwa pervasive developmental disorder ambaye alikuwa anaweza akaongea kidogo na aweza akatumia usemi wake kwa ile hali ya kawaida. Alafu kulikuwa na pervasive developmental disorder not otherwise specified. Alafu na ya mwisho kabisa ambayo huku kwetu pengine mtu angesema ni uchawi, ni kwamba mtoto angeanza kutembea vizuri, aongee vizuri, kila kitu iwe sawa, aende shule vizuri. Anapofika umri wa miaka kati ya miaka 3 hadi miaka 5 anaanza ku disintegrate.
Ku slow down.
Yeah, ana slow down, alafu inafika wakati alikuwa anaongea kila kitu iko sawa, Lakini pengine anafika miaka 3, 4 ama 5, anaacha kuongea. Alafu anaanza kuwa na zile tabia zote ya yule mtoto aliyezaliwa na usonji. So mara nyingi wazazi wengi walikuwa wanashangaa, imekuwaje mtoto wangu alikuwa anaongea vizuri, anaenda shule, amejua kusoma na kuandika, anacheza mpira, alafu yeah, na hajagonjeka.
Sasa haongei, hafanyi.
Unampeleka hospitali, wanafanya brain scan, kila kitu iko sawa, wanapima masikio yake iko sawa, kila kitu iko sawa, lakini sasa hazungumzi. Yeah. So hiyo lakini kwa sasa tunasema kuna level 1, level 2 na level 3. Level 1 ni yule sasa tuseme pengine kama Sara ambaye anaweza akazungumza na watu, anaweza akaishi maisha ya kawaida, mambo yake yanaenda vizuri, lakini hizo sehemu tatu za kuzungumza, pengine ukikaa naye kwa muda uta realize kwamba kuna gaps sehemu fulani, social interaction, ile uwezo wa kutangamana na watu, na pengine pia utapata kwamba Sara pengine atataka mambo yake yafanyike style fulani.
Naam.
So hiyo ni level 1. Alafu sasa level 2 wanahitaji moderate assistance. Yeah. Atahitaji mtu akumuelekeza. Anaweza kuwa ni mtu mwerevu, pengine amesoma, ameenda chuo kikuu. Najua mmoja ambaye alifanya lab technology, ameajiriwa sehemu fulani, ako na degree kutoka hapa Kenya. Na lakini lazima aelekezwe hata kule hospitalini. Lazima mtu amwambie sasa leo inatakana ufanye hii na hii na hii. Na timetable yake inabaki hivyo, kesho ukibadilisha mtakosana.
Ah.
Yeah.
Ehe.
Alafu sasa level 3 ni wale wako severe. So tuseme ni mild, moderate na severe. So level 3 mara nyingi utapata kwamba hawana lugha. Anataka mambo ifanyike vizuri vile, yaani kama huwa anaamka saa 1 kila siku, huamka saa 1, anakunywa chai, anafanya. So ukibadilisha hali yake anakasirika kabisa. Pengine utapata ako na kile kwa kizungu utasema stimming. Pengine anafanya vitu kama hiyo, ana rock, ana line up vitu, anacheza na mate, anaenda akirukaruka, akifanya mambo fulani fulani.
Oh.
So hiyo ni severe. So mild, moderate, severe ama level 1, 2 and 3. Yeah.
Na mtazamaji, tunaendelea kuchambua swala la usonji hapa kwenye TaarifaKuu leo, tukiwa tunaongelea swala hili tukiwa na mmoja ambaye ako na usonji, mwingine akiwa ni mzazi na daktari pia akitueleza zaidi kuhusiana na hali hii. Wamesema si ugonjwa, ni hali. Hivyo basi, mtazamaji, tutakuwa tunachukua muda kidogo wa mapumziko, tutakuwa tunarudi katika muda usiokuwa mrefu. Hivyo basi usiende mbali. Naam, shukran tena mtazamaji kwa kuendelea kutazama runinga ya Look Up TV. Leo tunaongelea kuhusu usonji. Usonji ni nini kwa lugha ya Kimombo? Ni autism. Na mwezi unaokuja tutakuwa tunahamasisha watu kuhusiana na usonji. Na leo niko na wageni kwenye studio, niko naye Sarah, niko naye Daktari Onala na niko naye Pauline. Na tumekuwa tukilizungumzia swala hili na tukiendelea na mdahalo wetu, tutakuja kwako Sarah. Niulize changamoto ambazo umepitia katika hali ambayo unakumbana nayo ni ipi? Labda unaweza tuelezea taswira moja, one instance ambayo uliweza kusikia kwamba kweli mimi niko tofauti na wengine.
Naweza sema nimepitia bullying. For instance, nilikuwa okay, nikiwa mtoto, hiyo ni kitu tofauti, lakini sasa nikiwa mzima,
Naam.
nikiwa na wenzangu, nilikuwa nimeambiwa na mtu, unatumia usonji for an excuse. So hiyo kitu, hiyo
Statement.
statement bado ni stigma, ni kitu inasumbua hadi wa leo, bado inanisumbua, ati unatumia usonji for an excuse.
Na umeweza kuongea na mwenye alikupatia statement kama hiyo?
Usonji, sidhani niliongea, nilisikia vibaya na nikanyamaza tu. Lakini bado niko na hiyo support. Niliongea na marafiki zangu, niko na marafiki wenye naweza ongea na wao na wanipatie mawaidha.
Naam.
So nilipata mawaidha kwamba nisiyachukulie kwa ubaya kwa sababu hawajui kenye napitia mimi mwenyewe. So hiyo ndo iliniumiza kabisa.
Kabisa. Na kando na hayo, labda kuna changamoto zingine ambazo umepitia katika kukua kwako?
Changamoto, Kuna mingi sana.
Mhm.
Sisi si tuko na
Usonji.
usonji.
Mhm.
Tunapitianga vitu mingi sana.
Mhm.
Hatuwezi sema ni moja, tunakuwa mingi.
Mhm. Labda unaweza tuelezea mbili tatu hivi ndio mtazamaji pia aweze kuhamasishwa kuhusiana na hilo.
Naweza sema kukosa kuelewa kwa kuongea.
Mhm. Mhm.
Saa zingine inakuwa awkward.
Mhm.
So juu sasa jamii hawaelewi usonji ni nini, watafikiria
Mhm. Mhm. Mbona naongea hivi?
mbona anaongea hivi?
Mhm. Aha. Ingine?
Ingine saa zingine nikiamka sitaki kwenda popote, nasikianga tu nataka tu kukaa peke yangu.
Mm. Mhm. Mhm. Kukaa peke yako. Na uhusiano wako na familia yako na watu ambao wako nje, tuseme kama shule, uko vipi?
Kwa
Your relationships with people outside.
my relationships aren't really bad.
Mm. Mhm. Mhm.
But jamii bado hawajatukubali kabisa.
Mm. Naam. Mhm.
Bado kuna hiyo ati mtoto wako amerogwa, mara ako na mashetani,
Mm. Mhm.
mara haezi jifanyia vitu, unajua, juu sasa uko na usonji, kuna vitu zingine labda uko na weakness na kuna strengths, lakini watu wanakuweka chini, wanaona huyu hawezi fanya kitu, unajua, na tunaweza, ni venye tuko na utofauti.
Naam. Mhm. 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 Mm. Mm. Naam. Mhm. Kidogo. Naam, daktari, mnawasaidiaje watu walio na usonji?
Okay.
Mhm.
Mtu anapopatikana na usonji, acha tuanzie akiwa mtoto mdogo, tuende polepole hadi atakapofika hiyo umri.
Mhm.
Sasa kwa mfano, unapogundua mtoto wako ana usonji akiwa na umri wa miaka 2 ama 3 ama 4 hapo ama hata 5, wakati umegundua tu mtoto wako ana usonji, kuna mambo fulani ambayo unahitaji kufanya ili uweze kumsaidia.
Mhm. Naam.
Mara nyingi wewe kama mzazi unapoambia, unajua mara nyingi mtoto anapopatikana na usonji utaambiwa uende wapime kama anasikia vizuri, masikio yake iko sawa sawa.
Mhm.
Utaenda pengine ufanye scan, unaambia ako sawa, hana shida yoyote, lakini unashangaa haongei kama watoto wengine, hachezi kama watoto wengine. Sasa unaambiwa pengine nenda ukamwone speech therapist, yule daktari atakayemsaidia kuweza kuzungumza ya.
Na matamshi. Mhm.
Alafu naambia nenda ukamwone occupational therapist, ni yule atakayemsaidia pengine kujifunza kuvaa nguo, kujipeleka msalani, kushika kalamu, vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mara nyingi hizi vitu ni matibabu haya gharama yake iko juu zaidi.
Naam.
Ukienda speech therapy kwa mfano unaweza ukaambia ni 2500, 3000 hadi hata 5000 kwa dakika 45.
Mhm. Naam.
Alafu ukienda kumwona therapist, occupational therapist pia ni ghali.
Mhm.
So mi huwaeleza wazazi hivi, utakapompeleka mtoto wako speech therapy ama occupational therapy, jifunze kufanya ile vitu wale therapist wanafanya. Kwa maana mara nyingi utapata pengine wanamfunza wakitumia picha, wanamfunza kucheza, wanamfunza kuenda choo. Unaweza ukajifunza mambo haya yote. Alafu sasa kule nyumbani uweze kuendelea kumsaidia ili kumfunza kuzungumza, kumfunza kucheza, iwe inafanyika kila siku, isiwe tu kwamba pengine unampeleka siku 2 ama 3.
Mhm. Mhm.
Sasa ukiwa na mtoto mdogo ambaye amepatikana kwamba ako na usonji, punguza muda ambaye mtoto anatazama televisheni ama anacheza na simu.
Mhm. Mhm.
Kuwa na muda mrefu wa kuweza kuzungumza na mtoto wako na kumsaidia aweze kuzungumza.
Mhm.
Kuwa na muda mrefu wa kuweza kucheza naye, umsaidie kuweza kucheza na vitu tofauti tofauti, pengine mnunulie doli, mnunulie gari, mnunulie zile blocks za kujenga, mpe vitu vingi vya kucheza navyo na mfunze jinsi ya kucheza.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kama mtoto wako mara nyingi utapata kwamba wale watu wana usonji pia wanakuwa na shida ya tumbo, pengine wakula vyakula fulani inawadhuru zaidi. So utapata mara nyingi wengi wao, sio wote, lakini wengi wao utapata kwamba pengine akitumia sukari kwa wingi aweze akatulia na kimbia hapa na pale, aweze akatulia, aweze akalala vizuri. Kuna wengine wakitumia chochote ambacho kina ngano inamdhuru zaidi, pia aweze akazungumza vizuri, aweze akatulia, ama akitumia maziwa ya ng'ombe. So ukiambia kwa mfano mtoto wako anaathirika akitumia vyakula fulani, aache hizo vyakula na umlishe lishe bora ambaye haiwezi kamwathiri. Saa na uhakikishe kwamba pengine unapoondoka kwako ukienda pale, enda na mtoto wako aweze kutangamana na watoto wengine.
Naam.
Utakapompeleka shuleni, hakikisha kwamba walimu wanajua kwamba mtoto wako ana usonji na waelimishe. Mara nyingi utapata kwamba walimu pia hawajui jinsi ya kumsaidia yule mtoto. Saa walimu pia wanahitaji kuhamasishwa jinsi ya kumsaidia yule mtoto. Anapofikishwa shuleni asubuhi, apewe muda mzuri wa kuweza kucheza na watoto wengine na mwalimu aweze kucheza na wao. Unajua mtu wa usonji kwa mfano ukimpa, useme kwa mfano hii ni gari, umpe gari acheze naye, mara nyingi utapata kwamba hajui kucheza na hiyo gari. Pengine atakuwa anaipiga piga chini tu ama anaipendua hivi anazungusha tu tairi moja. Sasa lazima umfunze kucheza na hiyo, acheze na watoto wengine. So ni jukumu la mwalimu kuweza kumsaidia darasani aweze kucheza na watoto wengine ili aweze kutumia usemi wake vizuri, aweze kucheza na watoto wengine, aweze kuanza kufuata sheria darasani ili atakapoondoka kule akienda kucheza na kukutana na watoto wengine aweze kucheza nao vizuri. Wanapofika kuwa teenagers, kwa mfano sasa anaelekea kuwa msichana mkubwa, inatakana umweleze kwamba itafika wakati fulani ataanza kuwa na siku zake za hedhi, sijui kama ni Kiswahili sanifu.
Hedhi.
Yeah, ajue kwamba atahitaji kuwa na pads, ajue, umfunze kubadilisha hizo vitu, mfunze kuoga, mfunze kuvaa nguo vizuri, kutumia choo vizuri, kutengeneza kitanda chake, vitu kama hivyo umfunze.
Naam.
Pia usimfungie nyumbani, mfunze kucheza na watoto wengine rika yake. Pengine amefika umri wa miaka 12, 13, amekuwa teenager. Mruhusu aweze kwenda kucheza na watoto wengine na wajue hao ni watoto wa gani. Na pia hamasisha wale watoto wengine wajue kwamba huyu mwanako ako na shida fulani na kwa hivyo unawategemea. Kama una majirani, hakikisha kwamba jirani wako pia wanajua kwamba huyu mtoto wako saa zingine anatoka kwa nyumba hata na msumari akachora gari ya mtu.
Mm.
Yeah, haelewi, pengine anapenda hiyo sauti ama anaweza akavunja hata kioo kwa nyumba ya mtu,
Ehe. Ehe.
Mm.
waelewe. Mara nyingi tunapoangalia hii elimu maalum, special education, huwa tunasema disability is not a problem, the problem is the society.
Naam.
Yeah, society. Mara nyingi sisi ile naweza kusema watu wa kawaida ni sisi ndio huwa tunawabagua.
Mm. Mm.
Unapokutana na mtu pengine azungumzi vizuri ama umeona tabia yake ni tofauti kidogo, utasikia mtu anasema huyu amechizi huyu, amekuwa mwendawazimu ama akili yake ni mbaya.
Mm.
Na yeye pia anashangaa kwa nini wewe pia unafanya jinsi unavyofanya. Unaweza pata mtu wa usonji kwa mfano hapendi nguo nzito. Sasa ukimpa jacket hataki hiyo jacket, ni nzito kwake hataki. Sasa akitoa na wewe unaivaa, wewe unashangaa kwa nini hapendi jacket, na yeye pia anashangaa kwa nini wewe unapenda jacket.
Oh, unapenda.
Yeah, sasa ni ile hali lazima tuweze kuwafunza. Family support huwa ni muhimu sana. Support kutoka kwa wazazi, support kutoka kwa kaka yake, dada yake pale nyumbani, watu waweze kuwa pale, na hata kama uko na mfanyikazi nyumbani pengine wa kukusaidia kwa nyumba, kukusaidia kule kwa gate, hakikisha kwamba wote wamefunzwa kumsaidia huyo mtoto.
Naam.
Yeah, ili aweze kuwa akijua kwamba kuna support round.
Mm.
Yeah.
Kwako Pauline, ningependa kujua changamoto ambazo umepitia wewe kama mzazi ambaye ako na mtoto aliye na usonji, na pia vile vile changamoto kwa sababu umesema kwamba uko na hii Mali Awareness Center.
Mm.
Najua kwamba umepata changamoto za wazazi wengine pamoja ambazo unaweza kutuelezea kwa sasa.
Mm. Kwangu binafsi naweza sema information.
Naam.
Unaona? Siku za kwanza ukijua sasa mtoto wako ana usonji, utaenda wapi? Utafanya nini?
Unaona? Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wazazi wengi sababu sio wazazi wote wanaishi Nairobi.
Mhm. Naam.
Unaona? Sio wazazi wote wanaweza kuona TV, wasikize radio, wasome ama wako na access to hospitali hizi.
Ni ukweli. Mhm. Naam. Mhm.
Unaona kama huko nyumbani sasa wanasema ni uchawi sababu hawajui.
Mm. Hawajasoma.
Na hata wakishajua wataenda wapi, watafanya nini?
Mm. Mhm. Mm.
Changamoto ingine ni pesa.
Mhm.
Ukishajua
Mm.
sasa mtoto wangu ana usonji na anahitaji speech therapy, anahitaji occupational therapy, anahitaji physiotherapy.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna wale pia kama usonji vile wamesema iko na ni wide sana, tunaita spectrum, sababu si kila mtoto ni sawa na mwingine.
Mhm. Naam.
Unaona? Sasa utapata kuna mtoto ana usonji na ana shida ya ana physical disability.
Mhm.
Unaona? So anataka hiyo physiotherapy ya kusaidia. Sasa utaanza gani?
Mhm.
Utaanza kumfundisha kuongea ama utaanza kushughulika na hii?
Mhm. Kumfundisha kutembea.
Na hata hiyo yote ukiangalia kama therapy vile daktari hapa amesema, ule wa chini kabisa ni kama 2,500
Mhm. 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 Mhm.
kwa saa moja.
Mhm.
Na ukiangalia, ukisoma vizuri, ukifanya utafiti vizuri, unajua ndio mtoto wako aweze kuongea, ndio mtoto wako aweze kutembea kwa wiki moja at least chini itakuwa kama sessions kama tatu hivi.
Mhm. Mhm.
So tuseme hiyo ni 2500 times 3, hiyo ni how much?
Hiyo ni 2500 times 3. Mhm.
Hiyo ni 75.
For 7.
Hiyo ni physiotherapy pekee.
Mhm.
Ujaangalia occupational. Unataka mtoto wako ajue kuandika.
Mhm.
Unataka mtoto wako ajue kujisaidia, kwenda choo, kukua, akuwe independent.
Mhm. Mm.
Unataka mtoto wako aongee. Sasa unaangalia utafanya gani, uache gani. Unaona? So kama sisi hapa wa Nairobi tuko na hilo changamoto.
Mhm. Mm.
Angalia wale wako huku nje.
Mhm.
So hiyo kama mimi kama mzazi kwanza ilikuwa changamoto sana kwa familia.
Mhm.
Sababu tayari watu wanaona mtoto wako ana shida.
Mhm. Mm.
Wanakutenga tayari.
Mhm.
Tena baadaye unawaambia
Mhm.
juu ya hilo shida nahitaji this and this amount na this and this amount hiyo.
Mhm. Mhm.
Ya tatu ni jamii kutukubali, kukubali watoto wetu.
Mhm. Mhm.
Nakwambia hata kwa darasa unapeleka mtoto, wakiona mtoto anawika, sababu watoto wengine unaona nikipiga makofi hivi kwako ni kawaida.
Mm. Mm. Inawasumbua. Mhm.
Lakini kwa mtoto ana usonji ni kama mara 10 hiyo.
Mm.
So unapeleka mtoto kwa darasa ya kawaida, ya shule ya kawaida.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Watoto wanapiga makelele, mtoto wako hawezi tulia, anataka ashike masikio, anawika, watoto wengine wanaogopa.
Mm.
Lakini sababu watoto hawajui pia.
Mm.
Hii uhamasisho inafaa kuwa pia kwa watoto wa shule, kwa wazazi pia walimu.
Mhm. Naam. Mhm.
Kuna walimu wengine pia hawana hiyo elimu ya kujua kudeal na mtoto.
Mhm. Ako na usonji.
Sasa unaona hizo ndio changamoto kupata shule.
Mhm.
Kama mtoto wangu, sitakudanganya, mtoto wangu amefanya homeschooling tangu akuwe miaka 2, tangu tumtoe ile shule alikuwa mpaka vile sasa amefika miaka 6.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kama Julai atafika 7 years.
Mhm.
Ndio sasa tumepata nafasi ya kumpeleka wapi?
Mhm. Mhm. Shule.
Shuleni.
Mhm.
Na akienda shule kuna siku ataenda na msaidizi, kuna siku ataenda hivyo.
Mhm.
Sasa angalia, utalipa school fees, ulipe huyo msaidizi.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kama unalipa school fees double.
Mhm.
Unaona?
Mm.
So chakula, unaambiwa mtoto wako, vile daktari amesema, unaambiwa mtoto wako asikunywe maziwa. Maybe mko nyumbani, hiyo maziwa ya ng'ombe ndio chakula iko pekee.
Mm.
Unaambiwa asikule sukari.
Mhm.
Unaambiwa asikule chakula tamtamu ama nini.
Mm.
Sio kila mtu ana huo uwezo wa kupatia mtoto wake hiyo.
Ana uwezo. Mm. Mhm.
So kuna changamoto mingi sana. And also ukiangalia sana sana, mimi saa hizi ile naangalia wazazi wale, tuko na group, support group ya wamama, tunajiita Autism Kenya Moms.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
And changamoto kubwa nitakwambia, nitaka kutumia example moja.
Naam.
Tukifanya kama Mali Autism Awareness huwa inafanya caregiver support training.
Mhm. Mhm.
Tunakaa chini, tunaongea na wazazi Wale wako na watoto wa usonji, alafu tunaita kama daktari, tunaita kama physiotherapist, sababu sio kila mtu anaweza kulipa hiyo pesa.
Mhm.
So kama tunachukua siku moja ama mbili, tuna train wazazi, ule iko na physio ako na shida, tunamwambia, "Okay, anza kufanya hivi ukitafuta vile kujisaidia."
Naam.
Kama ni speech, unaambiwa na speech therapist, ukifanya hivi nyumbani pia hivi hivi. Sasa kuna mama alijitokeza, kila training tukifanya anakuja, lakini anakuja na mtoto wake wa miaka 12. So nikamwita kando, nikamuuliza, "Mami, hakuna mahali unaweza acha mtoto? Because hiki ndio najua, lakini hatuna shida sisi sote hapa ni watu tunajua kudeal na watoto kama, lakini hauwezi ku take part na wengine uende kusaidia?" Akasema hana mtu wa kuachia mtoto. Mtoto wake ana miaka 12. Tangu huyo mtoto akuwe miaka 4, huyu mama amekuwa anakaa darasani na mtoto wake kila siku.
We.
Sasa we niambie wewe, Fiona, uache kazi yako upate mtoto ana usonji, itakuwa kila siku ukiamka asubuhi unaenda shuleni na huyu mtoto, akitoka jioni, huna time ya kutafuta kazi, huna time ya kumtafutia hata hiyo chakula. Hiyo ndio kazi yake miaka 8. Huyu yuko hapo kwa support group, unaona? So hizo ndio hata nitakwambia government yetu inafaa kutusaidia, itujengee hata mashule ile watoto wetu waweze kupata usaidizi kabisa, unaona? Sababu nikipeleka mtoto wangu shule ya kawaida hapati usaidizi ile inahitajika kabisa, unaona? So hizo ndio changamoto tunapitia sana. Asante.
Nitakuuliza swali lakini kabla hapo wacha kidogo turudi kwa daktari ndio aweze kutuelezea. Wakati mwingi kama sasa hii tunasema ni hali, lakini wakati mwingi sio wengi ambao wanaielewa. Kando na hii hamasisho ambayo inakuja mwezi ujao, nyinyi kama madaktari mnafanya nini ili kuweza kuhamasisha watu kuhusiana na usonji?
Right. So kuna vitu vingi ambayo kwa sasa zinaendelea. Mimi ni mwanachama wa organization inaitwa Special Education Professionals.
Naam.
Yeah. So kwa SEP huwa tuna activities nyingi kwa sasa. Tumesign memorandum of understanding na Ministry of Education. Tunatuma therapist wetu kwa shule za serikali. Tuna advocate for ile inclusive education, kwa Kiswahili tutahitaji inclusive education. So tunasema kwamba kila shule inatakana iwe na at least mwalimu mmoja ama wawili ambaye anaweza akashughulika na watoto walio na mahitaji maalum. Awe ni mtoto mwenye ana usonji, awe ni mtoto mwenye ana shida ya kusoma na kuandika, ni shida yoyote ile. So kile tunafanya, tunaenda kwa mashule, tuna elimisha walimu waweze kujua jinsi ya kujua kama mtoto ana shida na vile wanaweza wakamsaidia yule mtoto. Na tumefanya hiyo sasa kwa muda wa pengine karibu miaka 10 na kitu, chini ya hiyo organization Special Education Professionals. Vile vile tunachukua interns, tuko na wale wamefuzu kutoka vyuo vikuu pengine kwa elimu maalum ama occupational therapy ama speech therapy. Tuna attach kwa members wetu wale wamefanya kazi kwa muda mrefu ili tuwaelimishe zaidi waweze kufanya na jamii. Na during hiyo, kwa hiyo muda wa miaka 2 ambayo uko kwa internship, lazima ufanye voluntary work kwa community. Uende pengine Kibera, uende Kawangware, uende kwa shule za serikali, upeane muda wako kwa kila mwezi lazima uwe na siku fulani ambayo utaenda kwa hizo mashule uweze kuzungumza nao. Alafu bali na hiyo, hii mwezi wa 4 tutakuwa na activities tofauti tofauti ambayo ya COVID jinsi mambo ilivyo kwa sasa hatujaweza kutoa timetable yetu, lakini huwa tuna activities, tuna mambo mengi ambayo tunafanya. Tuko na program kama siblings program. Unapokuwa na mtoto mwenye ana usonji, mara nyingi si husema yule mtoto anahitaji kusaidiwa, lakini Au watoto wengine pia saa zingine wao huumia zaidi hata ya yule mtoto ambaye ana usonji. So tuko na program pia ambaye inawahamasisha wale watoto wengine na inawasaidia wajue jinsi wanavyoweza kusaidia yule mtoto wao.
Ako na usonji.
Alafu jinsi Elizabeth alivyosema, sorry, Pauline alivyosema yeah,
Pauline.
Sawa.
kwamba kuna yule mzazi huja na anakuja na mtoto wa umri wa miaka 12.
Mtoto wake.
Tuko na program ambayo inaitwa Wezesha program, ambaye sisi huwa tunawaita hawa wazazi, tunawaambia kuja na mtoto wako. Kila kama umeolewa unakuja na mume wako na yule mtoto wako ambaye ana shida.
Naam.
Alafu tunawafunza jinsi ya kumsaidia yule mtoto. So alafu baada ya kuwafunza kumsaidia yule mtoto, unajua tunasema disability is a cause of and a consequence of poverty. Unajua unapopata mtoto mwenye ana ulemavu aina fulani, huyo mtoto anaweza kukufanya ukawa masikini. Kwa maana pengine unahitaji kununua madawa, unahitaji kununua supplement, unahitaji chakula aina fulani, unahitaji therapy.
Naam.
Hizi vitu vyote ni pesa na hauna pesa. So sema kwa mfano kama wewe unafanya kazi ya kuosha nguo, hakuna vile utaweza ukamwacha mtoto wako nyumbani na uende kuosha. Na ukienda kuosha lazima umfungie kwa nyumba.
Naam.
Na ukisema ukae na yeye nyumbani umsaidie, inamaanisha hiyo siku mtalala njaa, hamtakula chochote. Sasa tumekuja na program ambaye tunasema tuna bali na kuwafunza waweze kujua jinsi ya kumsaidia mtoto, tuna income generation.
Naam.
Tunawafunza jinsi ya pengine kutumia mikono yao waweze kufanya kazi fulani na waweze kusaidia yule mtoto bila kumtelekeza yule mtoto. Yeah, so wanga tukipata vikundi wa mama ama familia, tunaangalia income yao, wanaishi wapi, ni nini wanaweza wakafanya sehemu hiyo.
Naam.
Alafu tunawafunza jinsi ya kusaidia watoto wao nyumbani na jinsi ya pengine kupata pesa kidogo. Yeah, so kwa hiyo organization yetu tunafanya hivyo.
Aha. Na labda tukimalizia, Sarah, tunakutakia kila la heri unapoenda kuwakilisha Kenya katika Miss Autism Kenya. Lakini vile vile ningependa kujua swali ambalo ni langu mimi nakuuliza, ungependa kuwa nini ukiwa mkubwa?
Nataka kukuwa ambassador, national ambassador wa watu wako na usonji.
Wow. Naam.
Alafu nataka kuku correct hapo, nilikuwa na patiana crown yangu sasa.
Oh, crown. Oh, wewe ndo unapeana.
Mimi ndo napeana.
Ah, naam. Hivyo ni vyema sana. Na labda usonji unaweza kuepukika?
Ni swali nzuri sana. Watu huuliza, je, nilikosa ndio nikapata mtoto wa usonji? Pengine ni laana, pengine ni uchawi, naweza nika avoid vipi?
Naam.
Jambo la kwanza ni kwamba mara nyingi huwezi ukajua kama utapata usonji. Huwezi kujua nitapata mtoto mwenye ana usonji. Kwa hivyo, lakini kuna mambo fulani ambayo watu nasema pengine mzazi akifanya anaweza akapunguza uwezekano wa yeye kupata mtoto mwenye ana ulemavu aina fulani fulani.
Kama yapi?
Kwa mfano, kuacha kuvuta sigara. Sana sana wakati uko mjamzito usivute sigara.
Naam.
Tunajua kwamba pombe inaweza ikaleta shida fulani. So usinywe pombe. Alafu tunajua kwamba stress ni ile pengine utahitaji stress kwa Kiswahili. So, yeah, na depression wakati wa ujauzito unaweza ukaleta shida fulani.
Msongo wa mawazo.
Yeah, alafu vile vile vitu kama accident ama vita, kupigana wakati uko mjamzito, ama pengine mtoto akizaliwa akiwa na uzito wa chini zaidi ama uzito wa juu zaidi, ama mtoto amezaliwa na jaundice, vitu kama hivyo. Lakini pia World Health Organization huwa inasisitiza kwamba wamama wanapokuwa wajawazito watumie supplement fulani, Pregnacare. So wanapewa hiyo, inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata aina fulani za ulemavu. Lakini tunajua kwamba mara nyingi wale watoto wenye wana usonji, pengine ukiangalia katika familia utapata pengine kuna mtu mwingine. Kwa hivyo kuna asilimia fulani ya urithi pia, mambo unaweza kusema pengine kwa familia kunaye.
Genetic inheritance.
Ya, na vile vile kuna ile asilimia fulani ambayo sio ya urithi, ambayo pengine mtoto alikuwa na shida fulani na akadevelop hiyo usonji. Yeah.
Pauline, lako la mwisho tukimalizia kwa dakika moja tu.
Ningependa kusema kuomba jamii
Naam.
Ikubali watoto wetu, sababu usonji si ugonjwa. Unaona? Si ugonjwa, ni hali tu, na with a lot of kindness then hao watoto wanaweza improve condition yao.
Naam.
Yeah.
Haya, mtazamaji, tumefika tamati. Bila shaka ni muda ambapo wageni wangu na mimi tunakuambia kwa heri. Natumai umeweza kuelimika zaidi, na tunapohamasisha watu zaidi mwezi ujao kuhusiana na usonji, natumai pia utaweza kuwapatia mawili matatu ambayo umeweza kuelimika nayo kutokana na TaarifaKuu ya leo. Naitwa Fiona Kenga, kwa heri.